Na kwa upande wa wachezaji wa timu zote, Yanga wakubwa, Yanga vijana pamoja na Yanga Princess, tuko pamoja. Ni waahidi tu kwamba kwa sababu ya masuala ya ufundi, timu zote natangaza hapa mbele yenu zitakuwa chini ya kocha Mwinyi Zahera. Ni lazima kama timu tuwe na filosofia ya klabu yetu. Kwa hiyo mwalimu wa timu za vijana, mwalimu wa Yanga Princess, lazima filosofia ya mwalimu Zahera ndio ifuate kwenye makundi yote matatu. Mimi binafsi ni mwalimu, lakini sasa hivi ni mwenyekiti. Ni waahidi mbele yenu, ukiniita tu mwalimu kocha ni sawa tu, itakuwa ni zaidi, sina tatizo. Na waahidi mbele yenu yote yale ambayo mmedhamiria kama wanayanga, niwaombe tu swala la umoja kwenye mambo ambayo niliahidi mbele ya uongozi. La kwanza ilikuwa ni kuleta mshikamano na kupeleka timu jirani na wananchi. La pili ilikuwa ni masuala ya kubadilisha mfumo wa usimamizi na uendeshaji wa klabu. Na waahidi mbele yenu na kwa niaba ya wenzangu, ikiwezekana ndani ya mwaka mmoja au chini ya hapo, twende kwenye mfumo ambao wanachama waliopitisha. Lakini la tatu muhimu, tutataka tusaidie miradi ambayo iko pale klabuni. Moja ni ujenzi wa uwanja, la pili ukarabati wa jengo na miradi mipya. Na nafurahi kwamba Igangula hapa amesema yuko tayari kutoa ushirikiano. Niliona wakati wa kampeni randama yake, mipango yake. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu nitashirikiana naye na tuhakikishe kwamba atakuwa ni sehemu ya uongozi wetu. Na katika kuleta umoja huo, nilikuwa naongea hapa na Dr. Tiboroha, ametumia message ningeweza kuisoma hapa, lakini nishaongea naye hata kabla. Anasema yeye atachangia milioni 1 kwa ajili ya shughuli hiyo ya kusaidia club, na bahati mbaya ametoka Arusha amechelewa, amebidi amechelewa kurudi nyumbani. Kwa na yeye tuko pamoja. Na mimi niseme kwenye hili la umoja hatuwezi kwenda mbele bila kupata msaada. Kwa hiyo ukiacha Igangula ambaye amekuja, ukiacha Tiboroha ambaye amepata udhuru, wale wengine wote, makundi yote yatoke msituni, tuwe kitu kimoja. Hakuna sababu, na mimi nawaahidi mbele yenu tutakuwa pamoja na wadau wote bila kujali jambo jingine. La mwisho, masuala mawili, masuala ya utawala bora. Naahidi mbele yenu tutasimamia kwa njia zote. Ni eneo muhimu ambalo watu wakipata imani, Yanga ni kubwa, Yanga na watu wengi. Shida kubwa ilikuwa ni masuala ya kutokuwa na uwazi kwenye mapato na matumizi. Mimi naahidi mbele yenu, na nilisema wakati wa kampeni, maeneo ya manunuzi tutakuwa wakali sana, maeneo ya ukaguzi wa ndani tutakuwa wakali sana, na nikasema maeneo ya ukaguzi wa nje tutakuwa wakali. Tuko tayari kama kamati kutumia gharama nyingi kuwa na wakaguzi wa ndani wanaoheshimika kimataifa, tuwe na wakaguzi wa nje wanaoheshimika kimataifa, na tutatoa ripoti wazi kwenye vyombo vya habari mapato na matumizi ya klabu kama vile ambavyo tumeona kwenye taasisi nyingine. La mwisho ni masuala ya kutengeneza timu ambayo ni imara. Yanga huwa ni Yanga imara. Huo ndio mara nyingi kwa usemi wetu. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu, tukipata ushirikiano huu ambao mnao na mwalimu ambaye tunaye na benchi la ufundi, na waahidi kwa nguvu zenu na mchango wenu tutatengeneza timu imara ndani ya wiki 2-3 zijazo.